Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Alright, ni siku nyingine tena, karibu kwenye AyoTV Entertainment, na leo tunayo kati ya zile zilizo trend mtandaoni weekend hii hapa, ambapo ni kuhusu video ya wimbo mpya wa mwanadada Hamisa Mobetto. E bana we, video hii imeleta kamshangao mtandaoni baada ya watu wengi kuto kutegemea kumuona kwenye video hiyo mwanaume aliyekuwa akidaiwa kutoka kimapenzi na Hamisa Mobetto akitumika kama video king. Sasa wengi waliamini wawili hao ni wapenzi kutokana na video pamoja na picha zilizosambaa hivi karibuni zikiwaonyesha kama watu wako kwenye mahaba mazito. Kumbe ilikuwa ni video bana. Sasa mi niko na Vidox ambaye amechungulia comments za mashabiki na mastaa mbalimbali walizo comment muda mfupi baada ya Hamisa Mobetto kupost video hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Je, Vidox, ulitegemea hii kwa kweli?
Ai bwana, yani sikuwaza kabisa unajua, na hichi hapa pia kimenijengea hata mimi maswali mengi sana, licha ya kwamba watu wengi wameendelea kucomment kwenye Instagram baada ya video hiyo kuweza kupostiwa, na nikichungulia baadhi ya comment ambazo zimepostiwa na baadhi ya mashabiki pamoja na mastani pamoja na hizi hapa, ambapo yuko Muna Love anafahamika, yeye aliweza kuandika tu Hamisa, Mungu anakuona, lakini pia yuko Aika yule ana Vikenzo akasema basi mama tusamee. Lakini baada ya Aika kuweza kucomment, Hamisa Mobetto alikuja akamjibu pale chini akacheka ha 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 ha, mwanafaka na emoji za kucheka pamoja na mikono ikionyesha ishara kama inatosha. Lakini yupo mwimbaji mashuhuri mkongwe kwenye game ya Bongo Flava, namzungumzia Barnaba Classic, yeye alikuja akacomment pale chini kwa kuandika yani hala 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 sana kabisa, hii sauti kila hatua na sekunde zinavyozidi kugonga ndo inazidi kukomaa. Narudia tena, hala hala sana, walioshika vijiti wanaweza kupokonywa vijiti. Alafu then akaweka emoji za kucheka cheka kaka tano pamoja na ving'ora, afu kisha akaandika sindano. Huyo ni Barnaba Classic. Wako wengineo wengi, Ambalulu alisema umeiva Mama D, naomba collabo. Mamake Hamisa Mobetto akaja akacomment pale chini akaandika finally, afu akaput image pale chini zikiwa inaonyesha love love, pamoja na baadhi ya watu wengine ambao kuna mtu anaitwa Wema's Advocate akaandika wimbo mzuri sana, hongera Hamisa, ila tabu ipo pale pale, namtaka shemeji yangu huyu huyu. Wako watu wengine wengi ambao wameendelea kucomment pale chini, lakini pia Yankacha yeye akaweza kucomment kwa kuandika you know how to play the game girl, akamwekea emoji za kumpongeza afu akaandika congratulations, kama nawaona wambea. Na mwingine akaandika anaitwa Kimbunga cha Jiji akasema wanaosema huu wimbo ni moto gonga like hapa, kisha Hamisa. Lakini mwingine bwana Bina, kuna comment moja nimekutana nayo hapa. Bwana noma sana. Lakini Martin Kadinda yeye aliweza kucomment pale chini kwa kuandika tunaendana kwa kweli, naenda tena YouTube kuongeza views, nitarudi baadaye kidogo. Na hizo ni baadhi tu ya comment ambazo zimekomentiwa na baadhi ya watu akiwemo mastaa mbalimbali. Kumbuka tu kwamba ngoma hii toka imepostiwa jana siku ya ilikuwa ni Novemba 18 kwenye Instagram post ya Hamisa aliyoiposti ina zaidi ya views 323,000, unaona eh? Na comment zake ni zaidi ya 4900 na ukicheki YouTube sasa hivi ukiingia ngoma hii unaikuta iko trending namba 1 na ina views zaidi ya 325,000 ndani ya saa 24.
Du, noma sana.
Noma kinoma. Hebu mwambie sasa hivi time yake shabiki.
Okay, unaweza ukadrop comment yako hapo chini kuhusiana na hii ikiwa ni ngoma ya pili kwa Hamisa Mobetto kuiachia. Je, unauonaje mwelekeo wa Hamisa ikiwa hii ni ngoma yake ya pili? Andika chochote hapo chini, mimi na Vidox tutakipitia. Endelea kukakaribia na sisi kwenye social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo. This is Ayo TV and of course my name is Bina Kasembo.
Of course my name is Vido Vidox.